Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amezindua taarifa ya utafiti kuhusu kiwango cha watoto kujua kusoma, kuhesabu na kuandika, yaani KKK, na kuonyesha kuwa kiwango hicho kimeongezeka ikilinganishwa na utafiti uliofanyika mwaka 2013.
Waziri Ndalichako amebainisha hayo katika warsha inayojadili taarifa ya utafiti kuhusu masuala ya kusoma, kuandika na kuhesabu KK, huku akitoa wito kwa jamii kushirikiana na serikali kuhakikisha wanafunzi wanapofika darasa la pili wanajua kusoma, kuandika na kuhesabu. Mwandishi wetu Anet Andrew anayo taarifa kamili.
Uzinduzi wa taarifa iliyokuwa inapima uwezo wa watoto kujua kusoma, kuandika na kuhesabu, utafiti ambao umefanyika katika shule zaidi ya 600 nchini na kushirikisha zaidi ya wanafunzi 7,000. Utafiti ambao unabainisha kuwa kiwango cha kujua kusoma kimeongezeka ukilinganisha na hali ilivyokuwa katika utafiti wa mwaka 2013. Akizungumza katika uzinduzi wa warsha hiyo, kaimu mkurugenzi wa shirika la misaada la Marekani USAID Timothy Donai anaeleza kuwa mafanikio ya kuongezeka kwa kiwango cha wanafunzi kujua kusoma katika utafiti wa mwaka huu kimeonyesha kuwa serikali ilifanyia kazi utafiti wa mwaka 2013. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Dr. Joyce Ndalichako ndiye aliyezindua warsha hii na kuihamasisha jamii kushirikiana na serikali katika kuinua kiwango cha elimu nchini.
Kwa hiyo mikakati yetu katika hili eneo la kuboresha kusoma, kuandika na kuhesabu imeenda na imegusa watu ambao wote ni wadau. Na pia katika programu yetu tunataka tuanze programu za kuhamasisha jamii, kwa sababu pamoja na kwamba serikali tuna mipango mizuri, lakini kama jamii hazitahamasika, kama jamii zitaweka watoto wao nyumbani, kama jamii hazitashirikiana kuhakikisha kwamba watoto wanapata mahitaji vizuri, bado yale mafanikio ya serikali hayataonekana vizuri. Kwa hiyo tunaona pia ushiriki wa jamii katika kuhakikisha kwamba watoto wao wanapata maarifa ya kusoma, kuandika na kuhesabu ni muhimu. Kwa hiyo na jamii nayo ni sehemu ya programu ya walengwa ambao tumeweka mikakati ya kuwafikia na kuweza kuhamasisha ili washirikiane na serikali katika kuhakikisha kwamba vijana wanapata elimu.
Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Dr. Donald Akwilapo anabainisha hatua zilizochukuliwa na serikali baada ya matokeo ya utafiti wa mwaka 2013.
Baada ya kuona kwamba viwango vyao vilikuwa haviridhishi, wizara kupitia Taasisi ya Elimu Tanzania iliangalia upya mtaala ule wa darasa la kwanza na la pili, na mambo yaliyofanyika katika mtaala ule ilikuwa sasa ni kuweka katika mtaala mambo ambayo yatakazia ufundishaji wa stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu.
Washirika wa maendeleo wakiwepo Marekani, Uingereza na Benki ya Dunia wameahidi kuchangia dola milioni 35 kusaidia katika sekta ya elimu kutokana na matokeo ya utafiti huu ambayo yameonyesha serikali inatumia matokeo ya utafiti kuboresha kiwango cha elimu nchini. Anet Andrew, TBC, Dar es Salaam.